Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mara baada ya mchezo wa DRC Congo dhidi ya Tanzania, huku timu ya taifa ya Tanzania ikikubali kichapo ya goli 3-0 na kuifanya ipoteze matumaini ya kuendelea kufuzu katika michuano ya kombe la dunia itakayofanyika pale Qatar mnamo mwaka 2022. Lakini mara baada ya mchezo huo tumefanya mahojiano na mchambuzi bora kabisa wa masuala zima ya kandanda, na huyu si mwingine bali ni Oscar Oscar aka Baba Mzungu. Yeye atuambie ni namna gani ambavyo ameshuhudia timu yetu ya taifa Tanzania ilivyocheza, lakini hasa timu ya Tanzania ilikosea wapi mpaka kuupoteza mchezo huu ambao ulikuwa ni moja kati ya michezo muhimu kabisa kwa siku ya leo.
Ulikuwa ni mchezo mgumu sana na hasa kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kuangalia quality ya wachezaji wa DRC. Of course kila mtu anafahamu kwamba DRC ni taifa ambalo limetuzidi kwenye kila kitu, wametuzidi kwenye historia, wametuzidi kwenye uwekezaji, mafanikio ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilikuwa kinaleta utofauti mkubwa sana kwenye mchezo wa leo. Ukijaribu kutazama ubora wa mchezaji mmoja mmoja, bado DRC walikuwa na quality ya hali ya juu kuliko vijana wetu. Ukijaribu kutazama collectively as a team, nao pia walikuwa more organized kuliko sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana kwao na wangeweza kutufunga zaidi ya mabao hayo ambayo wameyafunga, kwa sababu kuna muda waliamua ku slow down game, kwa sababu hizi ni aina ya mechi ambazo zinachezwa na wachezaji wakubwa. Kilicholeta Tanzania ni kuondoka na alama tatu na raundi ya mwisho wanaenda kumalizia wakiwa wako nyumbani. Kwa hiyo baada ya kutengeneza mazingira kupata bao la mapema na kupata bao la pili, tayari walikuta wameshatengeneza mazingira ya wao kuweza kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo kuna muda kipindi cha pili ulikuwa unaona ni kama tunacheza, lakini tulicheza kwa sababu wao hawakutaka kucheza. Ni aina ya timu ambayo wakicheza wao sisi tunakaa pembeni, wakitaka sisi tucheze wanaweza wakaturuhusu. So walikuwa wametudominate karibu kwenye kila kitu na that's why wamefanikiwa kuweza kutufunga.
Ukizungumzia uwepo wa kikosi ambacho alikipanga Kim Poulsen, kitu gani ambacho kilikosa? Maana watu wengi, mashabiki wengi wamesema kwamba timu imekosa muunganiko, hakuna utaratibu ambao uliwekwa na malalamiko mengine mengi.
Timu alikuwa ameipanga sawa sawa. Wakati mwingine ni kwa sababu tu unakutana na watu ambao wana uzoefu kuliko wewe, wana exposure na kuliko wewe, kwa namna yoyote ile wataku outplay. Kwenye eneo la kiungo nimemwona Kim Poulsen amekuwa akimtumia sana Novatus Dismas. Huyu ni kijana wetu, mmoja kati ya vijana ambao wameshiriki michuano ya AFCON kule Mauritania, akicheza na Maccabi Tel Aviv kule Israel. Ni mmoja kati ya vijana wazuri na hasa kwenye kucheza passing game, lakini kwa maana ya kumtumia kama kiungo wa juu ya mabeki, kwangu mimi huwa napata mashaka makubwa, kwa sababu Nova anakuwa yuko more comfortable akiwa na mpira, kwa sababu ana skills, anaweza kudrive team kuweza kuipeleka mbele. Lakini tunapopoteza mipira na kumhitaji mtu mwenye nguvu wa kuweza kuwin, kufanya interception, kufanya tackling, humuoni Novatus akiweza kukupa hivyo vitu. Ndio maana unaweza ukaona kwenye second half alimuintroduce Mzamiru Yasini. Kuna namna ambavyo alituliza idara yetu ya kiungo na introduction pia ya Erasto Nyoni ambayo ilikuja kwa kuchelewa, ingawa pia alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwenye idara ya ulinzi, kwa sababu tayari DRC walikuwa wame slow game, akawa anapata advantage ya kusogea mpaka kwenye eneo la midfield na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo I think kwenye midfield hatukuwa tuko sawa sawa, lakini leo pia haikuwa siku nzuri kwa mchezaji kama Shomari Kapombe. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji wetu bora kwa takriban miaka 10 ya hivi karibuni, lakini pengine leo haikuwa siku yake nzuri sana ofisini. Dennis Kibu ni mchezaji ambaye anaonekana yuko very talented, lakini kwenye mazingira ya mchezo wa leo nako pia ni kama haukuwa mzuri kwa upande wake. Pengine baada ya kucheza dakika 45 za kwanza, mwalimu angeweza kufanya mabadiliko tupate mtu mpya ambaye anaingia pale ndani. Kwa hiyo wanasema kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama huwezi kushinda basi unaweza ukajifunza. Kwa hiyo kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kushinda kwenye mchezo huu wa leo, possibly tumepata cha kujifunza.
Mwisho kabisa, mchezo unaofuata ni dhidi ya Madagascar na leo wanaondoka Taifa Stars kuelekea kule Madagascar. Kitu gani ambacho ungependa kuwaambia Taifa Stars ama kuwashauri ili katika mchezo huo waweze kupata ushindi?
Ni mchezo ambao vijana wetu wanapaswa kuandaliwa sana, hasa kisaikolojia, kwa sababu kama ambavyo wananchi wako disappointed na demoralized, the same itakuwa pia kwa wachezaji, kwa sababu kipigo ambacho kimetokea leo ni kama kinakata matumaini.
Ya timu ya taifa kutengeneza mazingira yoyote ya kuweza kuongoza kundi hili na walau kuelekea kwenye group stage. Kwa hiyo I'm sure watu wa benchi la ufundi wana wataalamu ambao wanaweza wakawaandaa vijana, na ukijaribu kutazama pia safari hii ya qualification hizi za World Cup, timu yetu imeonekana walau kupata matokeo mazuri inavyokwenda ugenini. Unakumbuka mechi ya kwanza tulicheza dhidi ya Burundi ugenini, tukatoka sare kwenye hatua za awali kabisa, sare ya kufungana bao 1-1, Simon Msuva akifunga bao ugenini. Tulikuwa na mechi ya DRC hii tukiicheza away, Simon Msuva anafunga goli tena, tunakwenda sare. Ni Simon Msuva huyo huyo tena ugenini kwenye mchezo dhidi ya Benin, mechi ambayo tulifungwa nyumbani, tukaenda kule tukashinda. Kwa hiyo ukitazama safari yetu ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, tuna matokeo chanya mengi ugenini. Tumedraw na Burundi, tumedraw na DRC, tumeshinda na Benin kwenye michezo ambayo tumekwenda away. Tazama matokeo ya hapa nyumbani, tumeshinda dhidi ya Madagascar, tumefungwa na Benin, tumefungwa pia na DRC. So possibly mchezo dhidi ya Madagascar hauwezi ukawa mwepesi kwa sababu utategemea pia matokeo ambayo yatatokea kwenye mchezo dhidi ya Benin. Kama Madagascar watakuwa wanahitaji pointi 3 kupitia sisi kwamba kuna kitu wanakipigania, mechi inaweza ikawa ngumu zaidi. Kama watafungwa na Benin, maana yake na wao watakuwa wanaondoka kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mchezo wa katikati ambaye pamoja na kuwa Madagascar watakuwa wako wenyeji, lakini tunaweza tukapata chochote. Tunaweza tukatazama zaidi michezo hii miwili ambayo ni kama imefuta matumaini ya Watanzania, moyo umevunjika wa kuelekea kwenye hatua ya mwisho. Lakini kama kuna kitu ambacho nadhani kimetuangusha kwenye mbio za msimu huu ni kufungwa mechi na Benin. Ile mechi ya Benin tungeshinda tukiwa tuko nyumbani, tusingekuwa na pressure kubwa sana ambayo tumeiona kwenye mchezo huu wa DRC, ambao unaona kabisa kwamba vijana wetu kwa namna yoyote walikuwa wanalazimika kushinda. Hii ingekuwa ni mechi ambayo hata tukipata sare hatuna cha kupoteza, labda tungeweza kucheza kwa discipline kubwa. Unapocheza kwenye mechi ambayo unalazimika kushinda na unatangulia kuconcede bao la kwanza, maana yake wanavuruga mpaka game plan, watu inabidi tuone individuality, uwezo binafsi wa wachezaji kupambana huku na kule kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo tukubali kwamba tunapiga hatua, lakini hatua zinakwenda kwa mwendo mdogo mdogo. Maybe with time tukiwa na utulivu na tukawa wavumilivu, tunaweza siku moja tukapiga hatua nyingine moja mbele.